Mwenye kupokea hata dakika 2 zinatosha. Mwenye moyo ambao ni sugu usiopokea hata ubiri saa nzima. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka nitakwambia basi hapo.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
akamzaa mtu anaitwa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Habili kazi yake ilikuwa nini? Kuchunga kondoo ni kazi yake, sawa sawa na kazi yako.
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Ikawa hatimaye
Ikawa hatimaye
Kaini akaleta mazao ya ardhi
wakaanza kujisogeza mbele za Mungu wao,
sadaka kwa Bwana.
katoa sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona.
na sehemu zilizonona za wanyama,
Rudia tena hapo,
na sehemu zilizonona za wanyama, na sehemu zilizonona, na sehemu zilizonona,
rudia tena, rudia tena, rudia tena. Na sehemu
zilizonona za wanyama.
kwa nani?
Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali
bali Kaini hakumkubalia maana yake wala sadaka yake.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana,
Kaini akaghadhabika, maana sadaka yake haikupokelewa.
uso wake ukakunjamana.
Sura yake ikaongea machoni pa Mungu.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akasema,
kwa nini una ghadhabu?
hiyo ni neema ya ajabu sana Kaini anaipata. Kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako unaongea umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali,
hutapata kibali.
usipotenda,
Hebu rudia tena hapo, sina muda wa kuhubiri zaidi.
nasema
Kama
kama ukitenda vyema
ukitenda vyema hutakipata kibali.
hutapata kibali.
Rudia tena mara tatu.
Nasema
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
amen.
Tuendelee.
Inasema usipotenda vyema
Usipotenda vyema
dhambi iko
dhambi ipo
inakuotea mlangoni,
tena inakuotea, sio nje, iko langoni.
nayo inakutamani wewe,
Nayo hiyo dhambi inakutamani, maanake ina uchu, inakutamani,
walakini yapasa uishinde.
lakini inapasa uishinde. Yatosha. Funika macho yako. Chaula mshamena. Bwana Yesu apewe sifa. Muda mchache kitu nataka tuangalie haya maandiko. Haya maandiko ni watoto wa familia moja. Wa kwanza kabisa wa Adamu na Hawa. Bwana amewapa wale watoto kwa mujibu wa tendo walilotenda, maana baba yao Adamu na Hawa waliwafundisha kupata ufahamu na akili, na kila mmoja alikuwa na kazi yake anaifanya. Mmoja alikuwa ni mkulima, ni kazi yake, ndiyo kupitia mapato yake kwenye kilimo. Na wengine alikuwa ni mfugaji, ni kazi yake.
Kwa zama zile na nyakati zile, kwani ofisi kamili kabisa. Kuna tofauti na ofisi ulionayo wewe na kazi ulionayo wewe, ambayo Bwana anakupatia, kupa nguvu, kuwezesha, patia, fanya hiyo kazi. Wakati wa mavuno umefika. Tunamwangalia Kaini na tunamwangalia Habili. Biblia inakiri kwamba Kaini akachukua mazao yake akapeleka kwa Bwana Mungu wake, akatoa. Biblia inakiri kwamba Mungu akaangalia ile sadaka, hakuikubali au hakuitakabali. Na Habili tukuta neno la nyongeza, akachukua wanyama wa kwanza na sehemu zilizo nona. Shika sana hiyo, sio unatoa tu mradi kutoa, hapana. Mungu akamwangalia Habili, utoaji wake na ziada aliitoa. Mungu ilibidi akubali sadaka ya nani? Ya Habili. Na tendo la Mungu kuikubali ya Habili, kuikataa ya nini? Ya Kaini, limeleta chukizo kwa Kaini. Kwa nini Mungu hakubali sadaka yangu? Na kwa nini Mungu ameikubali sadaka ya ndugu yangu? Yeye baada ya kugeuka mbele za Mungu ili ajirekebishe kwamba ni wapi nimekosea Mungu, yeye akageuka akaanza kumchukia ndugu yake. Mungu aliona neema ambayo Kaini ameipata ni ajabu sana, kuongea na Mungu uso kwa uso. Mungu anamwambia, mbona sura yako kuisikia sauti? Mungu anasema. Pia Mungu akamweleza hali yake, mazingira, mbona sura yako haiko sawa sawa? Unajua sura inaongea. Unaamini? Unaamini? Mlioana naamini sura inaongea kwamba mwenzangu, hii sura inaongea kitu kingine kabisa. Hata rafiki yako sura ikaongea mbele za Mungu. Bwana akamwambia neno moja, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Ujumbe wa leo ni kutenda vyema. Kila jambo ambalo unalifanya kwa Mungu, fanya vyema. Jitahidi tafuta kibali mbele za nani? Mbele za Mungu wako. Kazi yoyote ya Mungu unayoifanya, tenda vyema. Kaini si kwa sababu hakutoa, ametoa, lakini hakutenda nini? Vyema. Unaweza ukaifanya kazi ya Mungu, lakini jitahidi vyema. Naweza kutoa, lakini tenda vyema. Haleluya. Bwana akamwambia kama ukitenda vyema utapata kibali, ila usipotenda vyema, hilo linakuhusu. Usipotenda, Biblia inakiri kwamba dhambi iko inafanyaje? Inakuotea, na sio inakuotea, inafanyaje? Inakutamani. Wengi wanaoanguka dhambini, wengi ambao hawafanyi sawasawa, ina maana usipofanya vyema mambo ya Mungu, Pale pale automatically dhambi ipo, maana yake inakuotea, pia inakutamani, maana yake ina kiu, maana yake ina hamu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutenda vyema mbele za nani? Za Mungu wako. Mungu akampa agizo, lakini inabidi ufanyeje? Uishinde. Uweze kuishinda dhambi inayokutamani na wewe kutenda vyema mbele za Mungu ni kidogo sana. Sifa za Kaini, kiburi. Anaongea na Mungu aliye hai, kiburi kimemjaa, hatimaye dhambi ikamweza. Ukiendelea kusoma, akamua ndugu yake. Mungu anarudi tena kumuuliza, ndugu yako yuko wapi? Anajibu majibu ya ajabu. Mungu anamwambia, mimi nasikia damu ya ndugu yako inanilia kutoka wapi? Kutoka ardhi. Tenda vyema. Mungu akusaidie kutenda vyema kwa mambo ya Mungu. Fanya vyema ili uweze kupata kibali. Bila hivyo kibali cha Mungu itakuwa kwako ni historia, na mbingu pia kwako itakuwa ni historia. Hebu jitahidi kwa siku ngumu tulizo nazo, nyakati za hatari. Biblia inakiri hivyo. Jitahidi kutenda vyema kwa mambo yote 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 ya mhusuyo Mungu. Jitahidi kutafuta kibali cha Mungu wako aliyekuokoa kwa gharama kubwa. Tafuta kibali mbele za Mungu katika maisha yako yote ya wokovu. Heshimu mambo ya Mungu, heshimu ibada za Mungu, heshimu kila unalofanya kwa ajili ya Mungu. Kaini hakuheshimu. Yeye alifanya mradi anafanya, kazoa zoa tu. Mungu akauangalia moyo wake, anafanya mradi aonekane na Adamu na Hawa, mama yake na baba yake, kwamba anatoa. Kumbe mbingu ndizo zilikuwa zinaona, Mungu alikuwa anashuhudia. Akamwangalia Habili moyo wake ulivyo, alijua kwamba anamtolea Mungu wake kweli aliye hai. Kachukua chukua, kana hapana, hapa itabidi niongeze na sehemu zilizonona. Yeye ndio alipa wanyama hawa, ndiye aliwatunza, kaweka majani, wamekula, wameshiba, wamenenepa. Na sehemu zilizonona zinamhusu Mungu. Biblia inakiri na sehemu zilizonona. Mungu hakuangalia utoaji wake, aliangalia sehemu zilizonona. Kwa kweli, kwa hilo ninakubali. Sadaka ikapokelewa machoni pa yake mwenyewe pia kwa ndugu yake. Kageuka kwa Kaini, kamwacha kama alivyo. Mungu akamwacha, akamhubiri, ukitenda vyema. Pale pale Kaini pale pale akachukua maamuzi, angebadilisha, angechukua hatua. Kiburi cha Kaini. Mungu anamwambia, mbona sura yako imekutamana? Pale angesema, Mungu basi nisamehe. Basi roho ya toba ikapotea. Kiburi ni hatari. Kiburi hakimleti mtu kwenye toba. Kiburi kinampa sifa zote mtu. Kiburi anajiona yeye yuko sahihi. Kiburi anaona kwamba Mungu yuko mbali haonekani. Lakini Mungu alisema. Siku tulizo nazo Mungu anasema, kwa sababu tuko siku za mwisho. Anaongea na sisi na sisi na sisi na sisi na sisi. Lengo la Mungu siku na siku tuulisi nini? Uzima wa milele. Huko ndipo tunakoelekea. Tenda vyema upate kibali, na hatimaye siku ya siku baada ya maisha ya duniani kulisi uzima Mchungaji amemaliza. Kama kusikia umesikia, lakini ujumbe wa leo, kama ukitenda vyema utapata kibali mbele za Mungu. Usipotenda vyema katika maeneo yote ya Mungu, dhambi inakuotea, pia inakutamani wewe, lakini Mungu anakusudia uishinde. Bwana akujalie kuishinda. Naomba tusimame, yatosha, dakika za tosha. Kama ukusikia umesikia.